Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Abdul Azizi bin Chazi wa Ibn Mahona. Tupo katika kambi ya Nangale na tupo katika mlima wa Kanadi. Nipo hapa kuelezea sala ya jeneza. Kwanza kabla ya kuelezea sala yenyewe ya jeneza, ni mambo muhimu anayofanyiwa marehemu baada ya kuingia sakaratul mauti. Na marehemu akishaingia sakaratul mauta, ana mambo manne ya kufanyiwa, mambo muhimu. Kwanza, kabla hajafanyiwa hayo mambo, mtu anapokuwa amekaribia kupata umauti, kitu cha kwanza mtu aliye karibu naye atamsomea Suratul Yasin, kwa maana sura ile maudhui yanayopatikana katika Suratul Yasin yanapata kumburudisha na kuondokana na shida ya umauti. Na mtu yeyote akisikia msiba ama yupo karibu na marehemu, akisikia amefariki mtu, anapaswa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tafsiri, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Na baada ya hapo marehemu ana mambo manne muhimu anayopaswa kufanyiwa. Jambo la kwanza marehemu analopaswa kufanyiwa, jambo la kwanza ni kuoshwa. Marehemu akifanyiwa jambo la kuoshwa, muoshaji anatakiwa awe tohara, yani awe na udhu. Na katika namna ya kumuosha marehemu, muoshaji anatakiwa maji yake asiwe ya moto wala yasiwe ya baridi, yawe ya uvuguvugu. Na anapohitaji kumuosha marehemu, anatakiwa aanzie kumosha mikono yake kama alivyokuwa anafanya yeye kipindi yu hai, anapokuwa anahitaji kuswali, isipokuwa kuna yale mambo zile sehemu ambazo yeye alikuwa anatia maji. Kwa mfano mdomoni hapaswi kutiliwa maji, anapaswa muoshaji anagusa maji kidogo, anampakalia mdomoni mara tatu, na baada ya hapo anagusa maji kidogo, anampakalia puani, na kisha anaanza kumuosha upande wa kuume. Baada ya hapo anamuosha upande wa kushoto, na akishamaliza anamuosha mwili mzima. Akishamaliza kumuosha mwili mzima, linafuata jambo la pili ambalo ni pamoja na mambo muhimu anayopaswa kufanyiwa marehemu.